Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kama dawati la jinsia, yale tunayokutana nayo ya ukatili kwa wanawake na watoto kwa Arusha bado, na cha kushangaza ni mji ambao ni wa kibiashara, watu wana upeo mkubwa wa kutambua mambo, wanaweza kutambua mambo na kuyadadavua, lakini bado unakuta kwamba wana ukatili. Vipigo kwa wanawake vipo, vipigo kwa watoto vipo. Kuna wale mabinti wasaidizi wa kazi za ndani wanapigwa, wanakatiliwa, wananyanyaswa, hawalipwi stahiki zao inavyotakiwa. Wengine wanasafirishwa kutoka wanakotoka, wakifika hapa pengine anafungiwa ndani, hatakiwi kuonana na mtu yeyote. Wakati huo huo anafanyiwa vitendo vya ukatili. Kwa kweli bado jamii haijaelimika, haijataka kubadilika. Jamii haijataka kubadilika, sio kwa watu wote wa Arusha, hapana. Kuna baadhi ambao yani wanaona kama ukatili ni sehemu ya maisha yao au ukatili ni sehemu na mila na desturi zao. Kwa hiyo wanatakiwa watambue kwamba hata kama mila na desturi zao zinasema kitu fulani sio ukatili, lakini mila na desturi hiyo ikishaenda kinyume na katiba mama, ile inakuwa sio tena sahihi. Ina maana kwamba kama inatoa haki kwa mtu fulani 1 2 3 maisha yake yanatakiwa yawe hivi, alafu wewe unakuja kusema mila na desturi zetu ziko hivi, ina maana unakwenda kinyume cha katiba. Kwa maana hiyo itambuliwe kwamba kama ni haki zote za msingi zinazotakiwa kupewa mwanamke, zinazotakiwa kupewa mtoto ziko kikatiba, basi hizo mila na desturi ambazo zinatangua zile haki za kikatiba hizo hazitakiwi. Kwa maana hiyo hata wale wanaozisimamia kwamba hiki ni mila na desturi, kumuozesha mtoto mdogo wa kike ni mila na desturi yetu, wanapaswa kutambua kwamba huyu mtoto ana haki zake za msingi za kupata elimu, huyu mtoto ana haki yake ya msingi kuwa mtu mzima, asiozeshwe akiwa mdogo. Au kama ni mila na desturi zinasema kukeketa ni jambo la kawaida, lakini itambulike kwamba kukeketa ni kinyume na sheria. Kwa maana hiyo wasije wakakeketa, kwa sababu unapokeketa mtoto wa kike ina maana tayari umeshaenda kinyume na sheria. Kwa hiyo tubadilike, jamii ibadilike, watu wa Arusha wabadilike, wale ambao wanafanya hivi vitendo wakifikiri ni mila na desturi, au wale wanaofanya wakifikiri ni jambo tu la kawaida.
Kuna baadhi ya jamii ama kuna baadhi ya makabila bado wanaendekeza zile mila na desturi ambazo ni potofu. Sasa zinaathiri vipi, zinaleta athari gani hasa kwenye masuala haya ya jamii, kwenye jamii hasa udhalilishaji, unyanyasaji na vitu kama hivi?
Japo makabila, baadhi ya makabila ambayo bado yanaenda na zile mila na desturi potofu. Sasa wakati mwingine hawa watu wa kwenye hayo makabila ndio wanaosababisha hata labda pengine mkoa unaonekana uko juu kwenye masuala mazima ya ukatili na unyanyasaji, lakini wangetambua tu kwamba kuanzia sasa kwamba tuache, nafikiri mkoa wa Arusha usingekuwa na shida kubwa ya namna hiyo, kwa sababu kwanza mkoa wa Arusha una mchanganyiko wa makabila mengi. Kwa maana hiyo haikutakiwa hata kuwa na mila na desturi zile ambazo zinaleta shida. Sasa unakuta watu walioko ambao wao wanaamini kwamba vitu fulani kwao ni mila na desturi na wanazifanya, ndio hao hao watu ambao inapotokea unagundua kwamba kuna ukatili umefanyika, labda mtoto wa kike anaozeshwa au amepewa ujauzito akiwa mdogo, unapokimbizana kumsaidia yule mtoto, wao wanaenda kukaa vikao vyao vya kimila na desturi, wanalipana. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wewe unapoendelea kulifuatilia ile jambo, huyu mtoto anatoroshwa, anaenda kufichwa sehemu nyingine ambapo haumpati tena. Moja kwa moja unakuta kesi yake inaharibika, kwa sababu kama umekamata mtuhumiwa lakini yule ambaye alipewa ujauzito haonekani tena, ina maana hii kesi itakufa tu kifo cha kawaida, na matokeo yake utaonekana kuna mambo makubwa Arusha, lakini ni mambo madogo madogo ambayo jamii ambayo inafikiri ni mila na desturi inaendekeza.
Inapotokea kwenye jamii mtu kama ni binti, kama ni mama kafanyiwa masuala ya ukatili, unyanyasaji na udhalilishaji, aanze kuchukua hatua zipi?
Mtu ajitambue kwamba hiki ninachofanyiwa ni ukatili, na kama yeye mwenyewe atasema kwamba mwisho wa ukatili sasa umefika, kwa sababu kama tunaelimisha sehemu mbalimbali, huu ni ukatili, tunaelimisha kwenye mashule, tunaelimisha kwenye redio kama hivi, tunaelimisha kwenye makanisa, ina maana ule watu na nipende tu kuambia kwamba unapoona sasa hivi watu, yani Arusha inaonekana iko juu kwenye masuala ya ukatili, sio kwamba ni yametokea sasa hivi, mengi ni yale ambayo yalikuwa yameshatokea huku nyuma. Sasa unapokwenda kuelimisha jamii juu ya jambo fulani, unakuta wanajitokeza sasa watu kuripoti yale matukio waliokuwa wametendewa miaka ya nyuma. Sasa unakuta kwamba itaonekana Iko juu. Sasa huyu mtu ambaye amefanyiwa ukatili, usinyamaze kimya. Tunawaambia wakati mwingine kuna mtu unakuta labda alifanyiwa alibakwa, amenyamaza na kile kitu kwa muda mrefu. Sasa tunapokwenda kufundisha sehemu tukaliongelea lile jambo, akaamua kujitokeza, anawaambia mimi niliwahi kufanyiwa hivi na hivi, lakini nikawa naona aibu kusema. Moja mbili, tunamsihi kwamba wakati mwingine unaweza ukawa umefanyiwa wewe ukatili na ukanyamaza nao kwa muda mrefu. Sasa kile kitu bado kinamtafuna ndani. Wakati mwingine ukiongea ukawafundisha wengine kwamba moja, mbili, tatu, yani labda kuepuka ukatili wa aina hii usitokee, ni nini kifanyike kwa watoto. Kwa mfano aliyefanyiwa akaenda akaamua kufunguka kuwaambia watu kwamba mimi niliwahi kufanyiwa, na pamoja na kwamba hatua hazikuchukuliwa, hichi ni kitendo kibaya chenye madhara yake haya. Kwa hiyo mtu, sisi tunapofundisha ni tofauti na yule ambaye alifanyiwa akaamua kusimama na kusema. Anapofunguka watu wa kawaida wanaweza kumuona ni waajabu, lakini atakuwa amesaidia maisha ya watu wengi sana kuponywa. Kwa mfano mtu ambaye alishafanyiwa ukatili na kile kitendo akakinyamazia, lakini kikamuumiza, akaamua kuwa anafundisha kwenye mashule, wale watoto watamuelewa kwamba kumbe ukatili wa kitendo cha kubaka au ubakaji au kulawiti ni kibaya na kina madhara makubwa kwenye jamii, kwa mtu binafsi pia na kwenye akili ya huyu mtu, kuanzia kiakili, kimwili, hata na kiroho. Unakuta kwamba yule mtu akiamua kusema, kwa sababu wengi waliofanyiwa haya matukio wengine wamenyamaza kimya, hawathubutu kusema. Sasa ukienda kumfundisha ndo anaumia, unaona mtu hadi machozi yanamtoka. Sasa ukija kukaa naye ni nini tatizo, anakueleza. Sasa huyu mtu unaweza kukuta kwamba unamwona anatembea, lakini kiakili ni mtu ambaye alishaathirika siku nyingi kwa sababu ya ule ukatili uliokuwa unafanyiwa, pengine aliyokuwa akifanyiwa utotoni. Sasa amekuja kugundua nilikuwa nafanyiwa ukatili, anaendelea. Watu wa aina hii wanahitaji hadi usaidizi wa kupata ushauri nasaha wa wale macounselors ambao watawasaidia kurudi kwenye hali zao za kawaida.
Hasa nini wito wako na mtu anapokuwa anataka kufika kwenye dawati pale la dawati la jinsia pale polisi, anafanyaje?
Dawati la jinsia liko kwenye ngazi za wilaya zote. Sio lazima mtu atoke labda Babati aje Arusha, atoke Karatu aje Arusha, atoke wapi Ngaramtoni. Akienda kwenye kituo chochote cha polisi akiulizia, akisema ana shida ya dawati, ataonyeshwa ofisi za dawati. Kwa maana hiyo nitoe tu wito kwamba Tanzania nzima kwenye vituo vyote vya polisi hapa Arusha kuna yale madawati. Kwa hiyo mtu aliyoko mahali popote atakayesikia kwamba kuna swala la dawati na akaona anahitaji kuripoti, aende kwenye kituo chochote cha polisi, na askari wetu, askari wenzetu wameelimishwa namna ya kuwasaidia hao watu wanapokwenda kwenye vile vituo wakihitaji msaada. Kwa hiyo utakuta anapofika akijieleza tu anajua hili linatakiwa lihudumiwe na dawati, na watamuelekeza ni wapi dawati lilipo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.